Mwaka wa fedha 17/18 wizara yangu kwa kushirikiana na halmashauri nchini itaandaa hati miliki 400,000, vyeti vya ardhi 1,000 na kutoa hati za kimila 57,000. Natoa rai kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha kuwa zinamilikisha viwanja vyote vilivyopimwa na kuandaa hati ili wananchi waweze kuwa na miliki salama, lakini waweze kuchangia kodi kwa maendeleo ya taifa. Uhakiki wa viwanja na mashamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu wa fedha wizara imechukua hatua za kubatilisha miliki za viwanja 227 na mashamba 17 kutokana na ukiukwaji wa masharti. Viwanja na mashamba haya yapo katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Iringa, Kagera na Morogoro, na mengine yako njiani. Najua kuna maeneo mengi akina Mlali, akina Muheza, sijui akina Korogwe na nini, yako mashamba mengi yameshahakikiwa, lakini yako kwenye process ya kufutwa ili angalau wananchi wa wilaya zile ambayo kwa muda mrefu wamekosa ardhi waweze kumilikishwa ardhi hizi. Na wale wote wenye taarifa nyingine ambazo wana mashamba ya namna hiyo, tutaendelea kuwasiliana na tutatoa huduma ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Tanzania anapata fursa ya kumiliki ardhi kwa maendeleo yake. Wizara kwa kushirikiana na halmashauri imefanya ukaguzi wa mashamba 121 yenye ukubwa wa ekari 552,139.21 yaliyopo katika mikoa ya Tanga, Morogoro, Pwani, Njombe na Kagera na kuingiza taarifa zake katika kanzidata ya wizara. Katika mashamba hayo 63 yameendelezwa na 58 yametelekezwa. Najua yako mengi, lakini tutafika kila mahali kushirikiana na nyinyi waheshimiwa wabunge ili kuhakikisha haki ya wananchi wenu katika majimbo inatekelezwa. Utatuzi na udhibiti wa migogoro. Katika hotuba ya bajeti yangu mwaka uliopita wa fedha, mwaka huu wa fedha, swala la migogoro ya ardhi liligusa hisia za waheshimiwa wabunge wengi na waliitaka serikali kuwa na mikakati maalum ya kushughulikia swala hili. Kwa kutambua kuwa migogoro ya matumizi ya ardhi ni swala mtambuka kama ambavyo mmeliona kwenye bajeti mbili zilizotangulia, wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Mali Asili na Utalii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Taifa ya Takwimu iliunda kamati ya kisekta ili kubaini aina ya vyanzo vya migogoro na kupendekeza namna bora ya kutatua migogoro hiyo. Baada ya kupokea taarifa hiyo ya kamati, serikali inafanya uchambuzi utakaowezesha kuchukua hatua ya kutatua migogoro hiyo. Ile taarifa niliyowapa mwaka jana mlioainisha migogoro pamoja na taarifa mbalimbali ambazo zimewahi kutolewa kwa tume na taarifa mbalimbali zikiwemo zile za kamati za kina Sendeka na nyinginezo zimechambuliwa katika na ziko kwenye taarifa hii. Sasa imebaki kwa sisi tuliounda ile kamati kufanya kuchambua na kuipeleka katika ngazi za serikali ili uamuzi ufanyike kwa mapendekezo ya tume. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, kazi hiyo inaendelea. Safari hii tuna kitabu kingine ambacho kina uchambuzi, sio orodha ya migogoro, ni uchambuzi. Tupeni muda tukamilishe kama wenzangu waliofanya. I'm sure mtaona matokeo hata kabla ya bajeti ijayo. Tutaendelea na kasi ya utatuzi wa migogoro vile vile, na tutaendelea kushirikiana na nyinyi ili kuhakikisha kwamba migogoro yote katika miaka mitano ya ardhi, ikiwa ile ya mipaka mliozungumza, mipaka ya vijiji na hifadhi za misitu na wanyama, wakulima na wafugaji, tutashirikiana ili kuhakikisha inakwisha. Ni ngumu, lakini wenzetu wa kamati wamejitafutia mwarobaini wa namna ya kushughulikia migogoro hii, hasa ile ambayo inajulikana na ambayo waheshimiwa wabunge mmetupatia. Programu ya kuwezesha umilikaji ardhi. Wizara yangu inaendelea na utekelezaji wa programu kuwezesha wananchi ardhi, Land Tenure Support Program, katika wilaya za Kilombero, Ulanga na Malinyi mkoa wa Morogoro, chini ya ufadhili wa serikali za nchi za Uingereza, Sweden na Denmark. Kupitia mashirika hayo ya maendeleo DFID, SIDA na DANIDA. Katika mwaka wa fedha 16/17 wizara yangu iliahidi kuandaa hati za kimila 50,000 katika vijiji 40 vya eneo la miradi na kujenga masjala za ardhi katika vijiji hivyo. Hadi kufikia tarehe 15 Mei, hati za kimila 11,403 zimeandaliwa katika vijiji 7 vya wilaya ya Kilombero na hati 8,303 katika vijiji 4 vya Ulanga na hati 3,100 katika vijiji 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 17/18 wizara yangu kupitia programu ya kuwekeza umiliki ardhi imepanga kufanya uhakiki wa vipande 80,000 na kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 37, kujenga ofisi za ardhi katika wilaya ya Kilombero 1, Ulanga 1 na Malinyi 1 na kuandaa vyeti vya ardhi ya vijiji 15 katika wilaya za Kilombero, Ulanga na Malinyi. Hapa tumeanza majaribio, lakini lengo la mradi huu utakapokamilika ili tujifunze yaliyotokea na mafanikio ili tuweze kama kutumia modo Ya kufanya zoezi hili la kupanga na kupima na kumilikisha nchi nzima. Kwa hiyo narudia tena kuwapongeza wadau wetu wa maendeleo na wananchi wa wilaya hizi tatu kwa ushiriki wao katika kutekeleza mradi huu. Usajili wa miliki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2016 wizara yangu ilipanga kusajili hati miliki na nyaraka za kisheria 450,500. Kati ya hizo 400,000 ni hati miliki, 2,500 hati za kimila za kumiliki sehemu ya jengo yani unit title, na nyaraka za kisheria 48,000. Hadi kufikia tarehe 15 mwezi huu hati miliki pamoja na nyaraka za kisheria 79,000 zimesajiliwa na kati ya hizo hati miliki 32,178. Naomba waheshimiwa wabunge muende kwenye kitabu chetu muangalie jedwali namba 7A, jedwali namba 7B, jedwali namba 7C. Itaonyesha kazi mbalimbali za usajili wa nyaraka ambazo zimefanywa kupitia kanda zetu 8 ambazo zinafanya kazi ya usajili. Katika mwaka wa fedha 17/18 wizara inakusudia kusajili hati miliki na nyaraka za kisheria 353,000, 453,000. Kati ya hizi hati za kumiliki ardhi ni 400,000, hati za kumiliki sehemu ya jengo yani unit title. Leo mwananchi anaweza akamiliki kagorofa ndani ya jengo lenye gorofa 50 na akapewa hati yake sawa na mtu anayemiliki ardhi ya chini. Kwa hiyo hizi hati za namna hiyo za unit title mwaka huu tunatarajia tutazitoa 3,000 na nyaraka nyingine za kisheria 50,000.